Muhammad, Muhammad, Muhammad.
Yetu hii ya Ramadhani, funga mwezi mzima wewe, lakini elewa kwamba imewekwa kati na kati, haiko chini wala haiko juu. Mwenyezi Mungu hatoipokea funga yako mpaka utafute ufunguo unaitwa zakatul fitri. Zakatul fitri ni wajibu kwa kila ambaye amefunga na akaimiliki. Muda gani anaimiliki zakatul fitri? Itamilikiwa zakatul fitri muda ambapo masaa 24 ya siku ya ile siku yenyewe, maana kuanzia kesho asubuhi yake mpaka usiku wake, umiliki chakula chako kizuri. Nikisema chakula kizuri, tukenda katika daraja za mchele, tunaanza daraja chini Pembe, tunakuja Mbeya, tunakuja inaitwa nini ile Jasmine, eh? Inakuja Jasmine, halafu inamalizia Basmati. Sasa isije ikawa wewe unamiliki Mbeya ukasema najishusha ili nipate nitoe nini zakatul fitr. Hapo umeidhulumu nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu inatakiwa siku ya kesho kila mmoja afurahi. Kwa hiyo kama kuna kinywaji unakisikia kinatajwa mwaka mzima hujakipata, kesho unatakiwa kwanza kinywaji hicho fanye nini? Unywe. Kama kuna kivazi hujakipata, kitafute ukivae. Wewe, watoto wako na mama watoto, kama una wazazi, kama pia una ndugu hawajiwezi, hawa wote wanatakiwa katika himaya yako. Uhakikishe siku ya kesho masaa 24 ya kesho chakula chao kipo cha kutosha tena kizuri. Sasa fulani amepata sawa, akapata Jasmine mashallah, halafu akapata nusu kuku, akasema kuna pesa leti, kama sio zakatul fitri ningeenda kununua juisi. Afanye nini? Atoe zakatul fitri akanunue juisi, akanunue juisi, kwa sababu huyu bado uwezo wa zakatul fitri hana. Lakini sasa ukajalia umepata vyote hivi, halafu ukaangalia katika fedha yako ipo bila israfu, hutakiwi kufanya israfu wala hutakiwi ujibane. Kwa hiyo umepata vyakula, vinywaji vizuri, mashallah, kila aina starehe ya kesho. Hapo ukiangalia ndani ya poketi yako bado fedha ingalipo, basi unatakiwa uzitafute kilo 3. Kilo 3 hizi zinaendana na wewe sasa. Mimi kwa uwezo niliokuwa nao, mimi ninakula leo basmati, basi tafuta kilo 3 za nini? Za basmati, itakuwa ni shilingi 10,000 na kidogo. Tuzo yako. Mimi ni katika jasmine, tafuta 3 za jasmine. Za nani huyo? Huyo ndio masikini. Sasa ima utampa mchele, ima utampa nini? Utampa kiwango akajue mwenyewe. Kwa wakati mwingine unawezekana ukampelekea mchele lakini mchele anao, samaki hana, itabidi umpe kiwango kwa nini? Akaitafute jasmine. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man ahya lailatal Eid, atakayehuisha hiyo siku ya Eid ni sawasawa na ambaye kahuisha mwaka mzima. Kunatakiwa usiku wa leo tufanye ibada sana. Ibada jamani, kuna nyingi, sio kukaa msikitini tu, hata nyumbani kwako basi unawezekana ukakaa ukafanya nini, ukafanya ibada. Kwa usiku wa leo hautakiwi Mwenyezi Mungu aasiwe, na mtu yoyote mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi au siku ya Idi ni sawasawa na mtu ambaye amemuasi siku ya mahshar. Siku ya mahshar maana ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anawahukumu watu peponi peponi, motoni motoni, na adhabu mbele, alafu pale pale ukafanya nini? Ukamwasi Mwenyezi Mungu. Tujalie pale katika mahshar tumesimamishwa kike kiume, ukamuona mwari kasimama, ukasema Mwenyezi Mungu wewe tayari kitokea na kitokea, ukamgusa nyonyo. Siku ya mahshar manake ina maana wewe sasa ndio ambaye umemwasi nani? Mwenyezi Mungu siku wa leo. Mtume anatuambia siku mbili Mwenyezi Mungu anazileta pepo za peponi. Nikisema pepo ni jamu ya nini hiyo? Wingi wa upepo eh? Siku ambayo inalalia kuja Ramadhani, Mwenyezi Mungu anazifungua pepo zake, zinaanza kutuvumia sisi Waislamu.
Na zikivuma pepo hizo, anayefungua milango hiyo, ndani ya pepo mna malaika mahurlaini hisabu hawana. Hapo anaanza kupiga vigelegele kwamba tayari mahari yetu yamefanya nini? Yamefika. Sijui kama katika Ramadhani iliyopita mna mtu mkapata angalau mahurlaini 10. Maana umefanya mahari 10, la kwanza ukaoa mahurlaini watatu, la pili ukapata watatu, na la nne ukamaliza wanne. Ikawa na Ramadhani wewe tayari umeshajiwekeza, ukasema mahari yangu mara hii nimeshaoa peponi mahurlaini 10. Wallahi mahari yake ni mepesi mno. Kama ni msomaji wa Qur'an alhamdulillah, mtu atasadaka alhamdulillah, mtu asoma usiku alhamdulillah. Hapo tayari mahari yako umeshaweka, unasubiri siku ya siku ukabidhiwe wingi wa wanawake wako. Wala usije hapa duniani ukasema haya mimi na mmoja tunakwenda mbio tena nimepewa watu 70. Usishangae ati Nabii Allah Suleiman kaoa wanawake wangapi? 700 kwa mahari na 300 masuria. Nabii Suleiman alikuwa ana wanawake 1000 na hawamshindi basi wote wakeze atitambakishana. Hii ndio hali halisi ilivyo ikiwa hapa duniani, ije peponi. Tupo jamani, hiyo ndio hali halisi ilivyo. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa na 9 aliokufa nao, na baadhi ya siku anatuhadithia anasema siku ya kusema leo Muhammad imeshashiba tende, kila mmoja anakwenda kumgongea nyumba. Huyo ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe kama una mmoja pia huna mwenza peponi, la la la, sio hapa. Tupo vizuri hapo. Huko hakuna dawa za kuongeza nguvu. Nguvu zako ziongeze hapa duniani. Kwa jamani, leo si siku yangu kwa sababu naona watu kidogo wanataka wakatengeze engeze, kwa sababu wengine wakasema Ramadhani ni sikukuu kwa siku ya Alhamis, kwa maandalizi yao madogo leo. Kwa hiyo tutoke msikiti tufanye maandalizi. Kwa kesho tukijali ni siku yetu ya Eid, lakini kesho tuna burudani tangu kuzaliwa kwako Kivunge hujapata kusikia. Insha Allah tuna wasomi wa kimataifa saa 3 wameshakinda msikiti huu, watakuja kupiga qiraa. Akimaliza qiraa tunapata dawa ya moyo.